Waheshimiwa viongozi wa chama, meza kuu na waheshimiwa wapiga kura wa mkutano mkuu wa jimbo letu pendwa la Segerea, itifaki imezingatiwa. Mbele yenu naitwa Sabrina. Halo? Mbele yenu naitwa Sabrina Hamza Sungura, ni mtiania na mgombea wa ubunge wa viti maalum katika jimbo letu la Segerea. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nimezaliwa katika wilaya ya Kasulu, hospitali ya Kabanga miaka 36 iliyopita. Kitaaluma mimi nimesoma degree ya sheria katika chuo kikuu cha Zanzibar University. Elimu yangu ya kidato cha 5 na 6 nimesoma katika shule ya Ridhaa Islamic iliyopo Kinondoni Mkwajuni. Lakini pia nilifanya specialization katika sheria za kimataifa nchini Ukraine. Lakini pia nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hello, hello. Nimekuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa takriban miaka 10. Hapa. Aha. Nashukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwenye Chama cha Wananchi CUF nakaribia miezi miwili tangu niombe ridhaa ya kujiunga, na sababu za kuomba ridhaa ya kujiunga na Chama cha Wananchi CUF ni nyingi. Sababu kuu ni kwamba Chama cha Wananchi CUF ni chama ambacho kinazingatia haki sawa na furaha kwa wote, na mmekuwa mkipambana hususan kipindi cha mgogoro kati ya Profesa Lipumba na Maalim Seif. Wanachama wa Chama cha Wananchi CUF mlisimama imara kuhakikisha kwamba haki inashindwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo mimi nilifanya niombe kujiunga na chama chenu, na kwa sababu huko nilipokuwa nilikosa haki sawa na furaha. Ndugu zangu, naomba ridhaa ya kuwa mbunge wa viti maalum kuwakilisha wananchi wa Segerea. Sababu ninazo, nia ninayo, na uwezo wa kufanya hivyo ninayo. Kwa nini nimeomba kazi hii? Najua kabisa swala hili la wabunge wa viti maalum ni swala ambalo lilipitishwa mwaka 1992 baada ya kuonekana kwamba wanawake wanakosa uwakilishi katika vyombo vya kufanya maamuzi. Na pia ilionekana kwamba wanawake ni wengi ukilinganisha na wanawake. Kwa mujibu wa takwimu za nchi yetu, wanawake ni zaidi ya asilimia 51 ya Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu, grupu hili lilionekana ni kundi ambalo linahitaji wanawake wenzao waende katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakatoe kero hususan za kijamii, za kiuchumi na za kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema kwamba tunataka wanawake tupate idadi kubwa ya watu wanaoenda bungeni, ilionekana bado kuna kipingamizi kwenye jamii zetu, ndio maana ikawekwa special seat watu waende wakatetee. Wanawake wamekuwa na matatizo mengi, wanawake wamekuwa ni wahanga katika masuala mazima ya uzazi. Mama leo anakwenda kujifungua, tunapopeleka wanawake 10 kwenda kujifungua hospitalini, basi tuna hatihati ya kutotoka salama kati ya wanawake 10 ama watoto ambao wanaozaliwa. Hata mimi niliosimama mbele yenu hapa nimekuwa ni mwanga wa hilo. Ndugu zangu, sisi kama wanawake lazima tuunganishe nguvu, tuhakikishe wanawake wanajifungua wakiwa salama wao na watoto wao. Lakini pia wanawake wamekuwa ni wahanga wakubwa kwenye masuala ya sekta ya afya. Serikali inatuambia tuna bima za afya na watu wakienda watahudumiwa vizuri, hususan kina mama, wazee na watoto. Lakini mkienda hospitalini pale ambapo tunahitaji dawa za muhimu, wanawake wamekuwa hawapati dawa hizo. Una bima yako lakini utaambiwa dawa hakuna, lazima uende ukanunue sehemu nyingine. Huu ni urasimu ambao unafanywa na Chama cha Mapinduzi kutoa dawa katika zahanati na hospitali zetu na kupeleka kwenye maduka ya watu binafsi ili mradi waweze kujipatia fedha. Lakini wanawake pia wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuhangaika na maji. Kina mama wamekuwa wanahangaika na maji, kina mama wamekuwa wanahangaika na biashara zao, kina mama wamekuwa wanajiorganize vikundi wakichangishana pesa zao za vikoba. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikigawa pesa kwa mujibu wa kuangalia nani ni kada cha Mapinduzi na hawaangalii shida za wanawake ni kina nani. Hata pale kina mama wanaposema wanajiorganize kutengeneza vikoba kwa ajili ya kujikomboa, serikali hiyo hiyo ambayo inashindwa Vikoba vyao ambavyo ni pesa zao za maandazi na karanga wamezichanga, serikali imekuwa ikitunga sheria bado za kuwakandamiza. Ni imani yangu kwamba nahitaji kuendelea kwenda kuwatetea wanawake wenzangu kwenye sekta muhimu ambazo zimekuwa zikiathiri maisha yetu. Lakini pia kina mama wengi ambao wamekuwa wakiachwa ama wanapofiwa na ume zao wamekuwa hawapati haki za msingi. Ndugu zangu, mimi ni mwanasheria, mimi ni wakili, na waahidi pale mtakaponipa ridhaa nitahakikisha kwamba katika jimbo letu la Segerea mama yoyote ambaye anahitaji kupata haki ya mirathi ataipata kwa mujibu wa sheria za dini yetu na sheria za nchi yetu, kuhakikisha haki hiyo anaipata. Na mama yoyote ambaye atakayedhulumiwa, niko radhi muda wowote, saa yoyote, mahali popote, mnite tukatetea haki za wanawake wenzetu, kwa sababu mimi ni mwanamke, najua shida ambazo zinawakuta kina mama katika familia mbalimbali. Ndugu zangu, kutokana na muda kuwa mchache, naomba ridhaa, naomba kura zenu mnichague, na ahidi nitahakikisha.
Haki haki sawa kwa nani? Wasiopenda. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, wakurugenzi wote meza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Na miaka 57, nimezaliwa mwaka 1962. Elimu yangu ni ya darasa la 7. Ni mwanachama wa chama cha Wananchi CUF tangu mwaka 2000. Lakini nimepitia kwenye nafasi mbalimbali za chama. Nilikuwa mwenyekiti wa tawi na mpaka ninapozungumza hivi sasa. Pia nimekuwa katibu wa kata ya Kiwalani, lakini pia ni katibu wa jumuiya kina mama jimbo la wilaya Ilala, na nimepata bahati ya kuingia kwenye udiwani wa viti maalum japo kwa wiki 2 au miezi isiyopungua 10. Kwa maelezo machache, kilichonipelekea mimi nijaze fomu ya kuomba ubunge viti maalum baada ya kuona changamoto zilizopo kwenye jimbo letu la Segerea na wilaya yetu ya Ilala kijumla, ngazi ya chama na hadi nje upande wa serikali. Kwa mfano, upande wa chama, chama chetu kinapata ruzuku lakini ndogo, na wanachama ngazi mbalimbali kuanzia kwenye matawi, kata hadi wilaya wanalazimika kufanya kazi za chama katika mazingira magumu. Mpaka hivi sasa wanachama wetu bado wanalazimika mwendelezo wa kuchangia chama, japo tuna viongozi wa serikali ndani ya chama. Mimi baada ya kuliona hili, kwa kuwa nimeionja asali kidogo kupitia viti maalum vya udiwani, nikaona kama kiposho changu cha udiwani naweza kutekeleza hatua mbili tatu, yani kama kumwagilia bustani ya mboga mboga kwenye chama. Je, nikipata ubunge naweza nikafanya mambo mazito sana ya chama ndani ya wilaya na jimbo letu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini ya pili, kimtazamo wa nje, yani upande wa serikali, kuna baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kuyafanya: afya, miundombinu ya barabara, mambo ya elimu, huwezi ukayasemea ukiwa hivi nje. Ndiyo nilipopelekea kupata hamasa ya kuamua nijaze viti maalum ili na mimi nielekee bungeni. Nitakapofika bungeni, japo nitakuwa viti maalum, lakini nitakuwa na sababu au mwanya wa kuweza kukutana na waziri wa wizara yoyote, awe waziri wa afya, awe waziri wa miundombinu na barabara, awe waziri wa maji, awe waziri wa elimu. Nitapata fursa ya kukutana naye na kuyasimamia yale ambayo yanahitajika afanyike kwenye jimbo letu la Segerea na wilaya yetu ya Ilala kwa jumla. Kwa mfano, wakina mama wengi tupo tumekaa, lakini ni wajasiriamali ambao hatutambulikani. Ukisikiliza sasa serikali inazungumzia masuala ya wanawake, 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 lakini wanawake wanaozungumzia sio sisi wachoma maandazi na miogo, wanaozungumzia wanawake wake wa mawaziri, wake wa wabunge, wakina mama ambao tayari wana miradi mikubwa na wanajiweza. Wale ndio unaona hata siku ya wanawake wanaonekana wale katika maadhimisho. Sisi tunakuwa kama kimvuli, wanazungumzia wanawake lakini sio wanawake wenye vigezo. Kwa kuwa mimi nimetoka huku chini na ninajua madhila ya wanawake, ya wanababa, wanafunzi na kila kinachoendelea kwenye maisha ya binadamu, naweza kuyasimamia haya. Naombeni kura zenu Wanasegerea kwa ujumla, ili nikasimamie na nikatumikie chama chetu na wananchi kwa ujumla.
Haki! Haki iende kwa nani? Na wale wasiopenda haki.
Waheshimiwa, kwa heshima na taazima, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo hii kukutana hapa kati yangu mimi na nyinyi. Kwa heshima kubwa, kwanza nimwambie mwenyekiti wangu kata pamoja na katibu, ndani ya dakika zangu 5 za kujieleza, niiombe meza kuu pamoja na wajumbe waliohudhuria mkutano huu tuweze kuwaombea wenzetu marehemu wanachama waliopoteza muda ambao wameenda mbele ya haki, akiwepo mwanzilishi wa chama hiki pamoja na katibu wetu mkuu wa chama taifa. Naomba tusimame tuweze kuomba dua. Inshallah. Waheshimiwa, kwa taadhima kubwa, kwanza mimi ni kijana wenu, kabla sijaanza kujielezea nianze kuomba kura zangu kwenu nyinyi Wanasegerea. Naomba mniamini, munipe kura zenu za ndio tuweze kulijenga jimbo letu la Segerea. Waheshimiwa, mimi ni kijana niliyozaliwa katika wilaya ya Kisarawe tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1974. Nimesoma shule ya msingi Msanga Mtimle, nimemaliza mwaka 1989. Nimeanza form 1 kidato cha kwanza mwaka 90 mpaka 93, nimemaliza form 4. Ndugu zangu, nilikuwa nimekuja kwenu kuomba ridhaa kwa heshima na taadhima, lakini pamoja na hayo nimejiunga ndani ya chama mwaka 2004 katika tawi la Mtamani A, kipindi hicho linaitwa tawi la Mshindi. Waheshimiwa, kwa nini nimejaza fomu ya kugombea? Waheshimiwa, tumeona jinsi gani tulivyowapambania wenzetu na baada ya kupata nafasi hizi kuhama chama na kwenda vyama vingine. Na wakati tulikuwa na utaratibu tukisema kwamba tukipambania tukipata tutawapambania wengine ili chama kiende mbele. Leo hii ile ahadi imepotea. Nimekuja kuomba ridhaa kwenu pamoja wananchi wa Segerea, wapiga kura wote, muweze kuniamini na mimi niweze kuipambania jimbo hili. Asanteni sana, naomba kura zenu niwe mbunge viti maalum katika jimbo la Segerea. Naombeni kura zenu.
Mkuu, haki haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Asanteni. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kwa salama siku ya leo, na kuwashukuru wajumbe wote mlioacha shughuli zenu na kuja katika ukumbi huu ili mje kutimiza haki yenu ya msingi katika Chama cha Wananchi CUF. Waheshimiwa mliosimama mbele yenu, naitwa Maimuna S. Mtambo, nagombea ubunge viti maalum kupitia jimbo la Segerea. Kwa nini nagombea ubunge jimbo la Segerea? Nimeamua kuchukua fomu kwa makusudi na nimejipima, nimejiamini ninaweza, ndio maana nimechukua. Pia ni haki yangu ya msingi kuchukua fomu kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Waheshimiwa wananchi, nitoe historia yangu fupi katika siasa. Nimejiunga na chama hiki, Chama cha Wananchi CUF, tangu mwaka 1998 katika wilaya ya Kinondoni. Nilikuwa naishi kata ya Kigogo, mtaa wa Mkwajuni. Katika wilaya ya Kinondoni nimefanya kazi kubwa sana katika chama hiki. Nilishawahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu kata, mkutano mkuu wilaya, mjumbe upande wa vijana enzi hizo nilipokuwa mjana, kwa sababu nilikuwa nimeingia katika chama hiki nikiwa msichana mdogo mwenye umri wa miaka 22. Leo hii na miaka 43. Waheshimiwa wananchi, baada ya kufanya siasa muda mrefu nikagombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa wa Mkwajuni mwaka 2004. Bahati nzuri nilipata kwa kura nyingi, nikaishi katika ujumbe huo. Baada ya muda nikahama. Kuhama ni ibada pia, nimehama, nimetokea Kigogo nikaja Buguruni katika wilaya ya Ilala. Mpaka sasa hivi naishi katika wilaya ya Ilala. Kazi kubwa katika siasa, mimi ni mhamasishaji ambaye najitolea kwa nguvu kubwa, natoka hapa Dar es Salaam kwenda mikoa tofauti kwa ajili ya kukijenga chama hiki. Na vile vile katika mgogoro uliopita tulitumia nguvu kubwa sisi Kuhakikisha chama kinasimama imara na hatimaye leo hii tumefikia kufikisha mkutano mkuu huu. Vinginevyo bila nguvu zetu, nguvu za umma, nguvu za watu, hiki chama leo kisingekuwa na uchaguzi. Kwa nguvu zangu pia zimetumika katika kukijenga chama na kukiweka chama katika mikono salama. Waheshimiwa wajumbe, naomba kura zenu, naomba kura zenu mnipe mimi Maimuna Mtambo. Mnaniona nafaa na mudu mikiki mikiki ya chama, nimefanya mambo mengi. Naomba kura zenu waheshimiwa wajumbe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.